Umezungumzia kocha Juma Mgunda. Let's say kwamba viongozi wa Simba wamekaa kikao kusema kwamba wanamkabidhi timu Juma Mgunda. Maoni yako ni yapi juu ya kuikamata timu Juma Mgunda?
Kwa mimi hapa maoni yangu kwa kupewa labda Juma Mgunda apewe timu, mimi binafsi nakubaliana na viongozi, lakini inategemea na malengo ya klabu, kwa sababu Juma Mgunda ameonyesha kuwa ni kocha mzuri, lakini tunatoka kwenye hatua ya hii ya kwanza tunaenda kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi tutakutana na kocha kama kina Pitso Mosimane, tutakutana na makocha wakubwa kama ambao tumewaona wakina Ibenge, makocha wengine wakubwa ambao wana CV kubwa Afrika. Sasa wana mbinu nyingi, unajua mechi zile tutatoka kwenye hatua ya makundi tutaenda robo finali kama Mungu akijalia. Kule utakuta kuna makocha ambao wana akili ya kucheza zile mechi. Kwa hiyo kama itatokea kwamba viongozi wa Simba wakaona kuna haja ya kuongeza nguvu, kwamba waongeze kocha ambaye atakuja kufanya kazi na hawa makocha waliopo kuweza kutuongeza kitu zaidi, itakuwa sio mbaya. Kwa kweli hatuna tunakolaumu timu mpaka sasa hivi. Timu inacheza vizuri, tunawapongeza. Zaidi ya yote tunayo furaha wachezaji wetu wengine wanaendelea kurejea. Tumeona msemaji wetu Ahmed Ally anasema kwamba game hii ikishapita, game ijayo tunaweza kuwa na mchezaji wetu tegemezi Shomari Kapombe, lakini tumeona Peter Banda mchezaji chipukizi ambaye kiukweli ni hatari anapokuwa na mpira miguuni, naye amerejea yule bwana. Tunaiona Simba sasa hivi tunaisikia harufu kabisa inanukia ya kwenda nusu fainali. Sasa hivi tunaisikia harufu kabisa ya nusu fainali au fainali kabisa ya klabu bingwa inanukia. Simba kaka inaweza. Wachezaji tulionao wanaweza. Isipokuwa sisi mashabiki tunahitajika kuwapa wachezaji wetu morali. Nimalizie jambo la pili ambalo niliomba kulizungumzia. Jambo la pili ambalo niliomba kulizungumzia ni kuwakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club popote walipo nchini Tanzania, kukumbuka kwamba mwaka 2018, mwaka 2019 Simba inafuzu kwa mara ya kwanza, tunakwenda hatua ya robo finali ya klabu bingwa. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, kama mashabiki wa Simba tulipewa tuzo na kafu ya mashabiki bora, kwa sababu tulikuwa tunaujaza uwanja, tunahamasisha mwanzo mwisho, tunawapa morali wachezaji wetu. Lile vibe la mashabiki lilikuwa linasababisha wachezaji wanajituma zaidi uwanjani kuweza kuvuka hatua ambayo wengi walikuwa wategemei kama tunaweza kuvuka. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, nafasi yetu sisi kama mashabiki tunapokuwa pale uwanjani ni zaidi ya nafasi ya muhimu, kwa sababu kule kuanikiza kwetu, kule kuimba kwetu, kule kushangilia kwetu mchezaji wetu anapochukua mpira kunasababisha wachezaji wanajiamini, wanaongeza spidi ya kujituma. Lakini wakati anaposhika mchezaji wa upinzani, kama kwa mfano tuseme mchezaji wa DEAGOSTRO kashika mpira, ana maamuzi labda ya kuweka mpira kwenye nafasi ya hatari kumpa striker ili atufunge, ile hali ya kushangilia na kupiga kelele tunapozomea inamsababisha maamuzi yake yanapotea, anajikuta anafanya maamuzi ambayo hakutarajia. Kwa hiyo kama mashabiki tunahitaji kwenda kuonyesha kafu kwamba sisi ndio wale wa mwaka 2018 2019 tulioivusha Simba kwenda hatua ya robo finali. Namna gani tunaionyesha kafu? Ni kwa kujaa uwanjani, kuujaza uwanja. Simba haina tabia ya kuangalia mpira sehemu za vichochoroni. Simba ina tabia ya kujitokeza uwanjani, kuungana na viongozi, kuungana na wachezaji wenzetu ili kila mmoja apate kufanya vizuri. Ni wazi kwamba bosi wetu Mohamed Dewji ni shabiki kama mimi, shabiki wa Simba. Lakini kwa sababu ya kuipenda Simba ameamua kutoa kiasi cha fedha kuwekeza pale Simba ili mradi Simba ifanye vizuri. Sio vibaya kama mimi shabiki, mbali na kulipia kadi yangu, si vibaya kulipa kiingilio nikaenda kuisupport timu yangu kuivusha ikaenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba wasibaki nyumbani. Siku ya mechi ya Simba dhidi ya DEAGOSTRO kuvuka, anayetakiwa kuivusha Simba ni shabiki akiwa kama mchezaji namba 12 yuko pale jukwaani. Ni kitu cha kupendeza sana Afrika tunapoona jukwaa limefunga mpaka sehemu zile za njia zimefunga, yani tuko pale tunaonyesha kwamba sisi ni Simba, sisi ni nguvu moja, sisi ndio tunayowakilisha Afrika Mashariki kimataifa.
Mechi ya kwanza mmeweza kupata ushindi wa goli 3-1. Mnaonekana kwamba mmeshamaliza mechi lakini bado wana Simba mna pressure. Pressure hii inasababishwa na nini ile hali kwamba mmeshashinda magoli 3-1?
Da, pressure hii inasababishwa na maumivu ya kidonda ambayo tuliokuwa nayo, kwa sababu kuna wakati nadhani ni Botswana kama sikosei, tuliwahi kuongoza Baada ya kuongoza tukajua mechi imeisha, lakini ghafla mechi ikabadilika uwanja wa Mkapa, tukajikuta sisi tunatoka nje ya mashindano. Kwa hivyo sasa hivi tunaongoza kwa aggregate ya goli 2 kwa goli 3-1, lakini tunaamini kwamba mechi hii ili sisi tufuzu tunahitaji matokeo. Tunahitaji wachezaji wafunge magoli. Tunahitaji kuvuka kama timu kubwa. Hatuhitaji kuvuka kama Mbereko FC. Sisi hatuhitaji kusema mambo ya tunaenda kwa mama, tunaenda kulalamika, tunaenda sio kulalamikia marefa, sio tunalalamikia nani. Tunahitaji kazi uwanjani. Na kazi ili ipigwe uwanjani ni jitihada zetu sisi wana Simba kushikana kwa pamoja, kuiombea dua Simba yetu, kuishangilia Simba yetu, kukaa nyuma ya viongozi wetu, kuhakikisha kwamba viongozi wanajisikia kujiamini na wanapiga kazi wakiamini kwamba kama klabu yenye mashabiki wengi zaidi Tanzania, tuko nyuma ya klabu yetu.
Wakati nyinyi mnacheza Jumapili, watani wenu Young African wanacheza Jumamosi, kwa maana kwamba siku ya kesho wanapaa hewani kwenda kuwafuata Sudani. Kauli yako ni nini? Ama una neno gani kwa hapa mizani wenu na Yanga?
Naam, kama ulivyoniuliza, kauli yangu kwa watani wangu wa jadi, maana wale ni watani zetu na itabaki hivyo kwamba Simba na Yanga sisi ni watani wa jadi. Lakini kauli ambayo nawapa ni kuwaomba kwamba wasiendelee kujidanganya kwamba wao ni timu kubwa. Wao wasubiri waitwe timu kubwa na wenye mamlaka ya kupendekeza viwango vya timu na ukubwa wa timu. Wao waende kwenye ile mechi wakiwa wameshakubali matokeo, wanaenda sasa kutafuta kuonyesha kwamba nao wana nguvu. Wakishakubali matokeo wakaenda pale wakitafuta kupindua meza, maana yake watacheza kwa kujituma, watacheza hawana cha kupoteza, watajikuta kwamba hatua ile wanavuka. Kwa mimi shabiki wa Simba, Yanga anapofanya vizuri kwenye ile mechi ninamshukuru na kufurahi kwa sababu nchi yangu inaongeza pointi na inazidi kusalia na zile nafasi 4 za kuwakilisha nchi kimataifa. Lakini Yanga anapofungwa, kwa mimi mshabiki wa Simba nina jukumu la kumzomea na kumcheka kwa sababu ndio tabia yetu na ndio desturi yetu. Ila kama atashinda nitampongeza kwa sababu ameongeza pointi ambazo zitasababisha tuendelee kuwa na wawakilishi wanne kwenye mpira wetu wa Afrika.
Yanga anapofungwa wewe unamzomea, lakini tupo kimataifa zaidi. Uone kama unakuwa unakosa uzalendo hapa?
Sio kwamba nakosa uzalendo, yani Yanga anapofungwa binafsi kwa mimi, yani hakuna namna nitakavyoacha kufurahi, lakini anaposhinda pia nitampongeza kwa sababu amefanya vizuri, ameongeza pointi kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Ila anapofungwa unamzomea.
Anapofungwa mimi nazomea, lakini akishinda nampongeza. Na ndio mpira wa Simba ulivyo. Kiukweli nikwambie, shabiki wa Simba kindakendake asikudanganye kwamba anaweza akaungana eti mashabiki wa Simba na Yanga tuungane. Tutaungana tu ile kucheka kama tulivyo sisi kwamba tunaishi kiudugu, lakini kwenye swala mpira hapana. Ukifungwa mimi nakuzomea, nikifungwa wewe unanizomea, lakini nikishinda wewe unaumia na ukishinda mimi naumia. Ndio ilivyo kwa mashabiki wa
Wanasema baada ya vuguvugu ili kuisha za Jumamosi na Jumapili kuna tarehe 23 inakuja. Mmejiandaje?
Kama kuna kitu ambacho mashabiki wa Simba tunakisubiri kwa sasa hivi duniani baada ya Kristo ni mechi ya tarehe 23. Yaani tunaisubiri mechi ya tarehe 23 kwa sababu mechi ile ni mechi ambayo tunaenda kujibu maswali kwamba tuliteleza wapi kwenye mechi ya ngao ya Hisani ambayo Young Africans ndo alichukua ile ngao ya Hisani. Tuliona makosa yaliyofanyika ya kiufundi ambayo hata mashabiki tuliumia. Sijawahi kuona timu yoyote duniani ambayo inafanya substitution ikatoa viungo watatu kwa pamoja, inamtoa namba 10, inamtoa namba 8, inamtoa namba 6 kwa pamoja. Sijawahi kuona. Niliona kwenye mechi ile ambayo ilinisurprise alipotoka Jonas Gerard Mkude, akatoka Kanuti, akatoka na Clatous Chota Chama. Mechi ile tukawa kidogo tumepoteza ile mechi. Lakini mechi ya tarehe 23 kwa uwezo na uona kwa Juma Mgunda, kwa jinsi ambavyo anaiongoza Simba na inavyocheza Simba sasa hivi, kiukweli tarehe 23 labda itokee zile ambazo wanasema ni fruku za Mwenyezi Mungu ziwasaidie, lakini kushinda kwa uwezo uwanjani, kaka, Simba inatisha.
Tetesi za chini kabisa zinasema kwamba Juma Mgunda akifunga mechi hiyo maana yake kibarua amekosa Simba.
Na hata sisi tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuwashangaa wale ambao watamfuta Juma Mgunda kazi kwa sababu kapoteza mechi ile. Ile mechi ni mechi kama mechi nyingine kwenye ligi. Sisi tunataka kushinda, kuthibitisha kwamba tuna ukubwa wa kutisha Afrika. Na ukubwa huu hatupewi na vikao vya kafu, tunapewa na shughuli tunaifanya uwanjani. Tunakaribisha Watanzania wote kwa pamoja kutoka sehemu zote za Tanzania waje waenjoy mpira, biriani umerudi Singe. Tulikuwa tunawaacha kwa sababu hakuna mashindano makubwa waliokuwa wanacheza zaidi ya mashindano waliokuwa wanakutana na Simba. Huwezi kupata mechi na Al Ahly, huwezi kupata mechi na Mamelodi, huwezi kupata mechi na Orlando Pirates, Huwezi kupata mechi na Raja Casablanca, unapata mechi na timu ambayo imekopu na zile timu ambayo ni Simba ya Afrika Mashariki, lazima uitumie ile mechi kujitangaza. Kwa hiyo kwa wenzetu sisi tulikuwa tunachukulia kwao ni fursa, ingawa kwetu sisi tunachukulia kama mechi, lakini sasa hivi tunachukulia nafasi yetu sisi kama sisi.
Bwana, shukrani sana.
Da, mimi nashukuru sana wanangu.